Nina mengi sana ya kuweza kuzungumza, lakini naomba nitazungumza mambo machache sana, hasa kwa ajili ya muda ambao tunao. Lakini hili ni darasa la kwanza au ni mwanzo tu kwa ajili ya kule ambapo tunaenda. Kwa hiyo nyie ni malimbuko ya darasa la kiutumishi kwenye huduma ya Adonai. Na Mungu awabariki wote kwa ajili ya kuwa wavumilivu na kuweza kustahimili changamoto ambazo yamkini umekutana nazo hazijakuweza kukuzuia kwa ajili ya kuendelea na darasa na hata mwisho kufikia mahali pa kuhitimu. Niseme Mungu akubariki sana. Lakini jambo moja ambalo ninatamani ulijue kwa ajili ya masuala yote ya wito wa kiutumishi hapa duniani ambao tumeitiwa, kwa wale ambao ni manesi ama wale ambao wamewahi kuwa na watoto, wanajua kabisa ya kwamba kulia kwa mtoto wakati mtoto amezaliwa si dalili ya maumivu, ni dalili ya uhai. Na ndio maana mtoto akizaliwa asipolia, wakati mwingine inawagharimu manesi kusababisha ama kufanya kitu kitakachomsababisha alie, ikiwa ni dalili ya uhai. Katikati ya maisha ya kitumishi, kama vile ambavyo tuliweza kujifunza katika mafundisho mbalimbali hasa kwenye historia ya kanisa, ya kwamba kanisa lilipokuwa linapita kwenye changamoto nyingi sana, ndipo ambapo kanisa lilikuwa na nguvu sana. Siku zote kama kanisa, kama Mkristo, changamoto, majaribu ni dalili pia ya uhai. Yaani ukiona ya kwamba kwenye maisha yako hakuna changamoto zozote, ibilisi hapambani na wewe, hiyo ni dalili ya kwamba umekufa. Lakini ukiona shetani anapambana na wewe, unakutana na changamoto nyingi, unakutana na majaribu mengi, linatoka hili linakuja hili, hiyo ni dalili ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wote ambao mmepita kwenye changamoto mbalimbali ambazo zimekusababisha yamkini uache kuendelea na darasa, lakini umejitahidi kuzishinda, tumepewa nguvu ya kushinda katikati ya changamoto zote. Na ninaamini ya kwamba ndio mwanzo wa kuingia kwenye changamoto, lakini ni mwanzo pia wa kuvikwa nguvu ya kushinda kwa ajili ya changamoto zilizoko mbele yako. Siku ya leo wakati tunahitimisha darasa hili, lakini sio kuhitimisha kujifunza. Kujifunza hakuna mwisho. Kila siku Mungu anajifunua kwa upya, na kila siku ambayo umepewa ni siku ya kujifunza. Amina. Lakini siku ya leo ikiwa tunahitimisha basi darasa hili, lakini nina mambo kadhaa ambayo naweza nikayasema. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya pili ule mstari wa 15, hapa Mtume Paulo alikuwa anazungumza na mwanaye wa kiroho ambaye alikuwa ni Timotheo, na akamwambia hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu. Kati ya maneno yote ambayo ningeweza kuyasema, lakini neno hili naomba liwe msingi wa maneno ambayo yote ambayo yamkini ningeyazungumza. Jitahidi kujionyesha ya kwamba wewe ni mtendakazi, lakini jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu, na mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, na ukilitumia kwa halali neno la kweli. Ndio maana tumepata nafasi ya kujifunza kweli ya Kristo, basi tumia kwa uhalali. Leo naweza nikakutunuku cheti cha kwamba umehitimu, lakini cheti si bora sana kama maisha yako. Maisha yako, mwenendo wako una thamani kubwa zaidi ya cheti ambacho leo utakipata kwa sababu umehitimu. Mwenendo wako katikati ya jamii, lakini pia kutumia lile ambalo umejifunza, kutumikia kusudi la Mungu ni bora sana kuliko cheti ambacho utakipata. Kwa hiyo mwenendo wako, maisha yako Jinsi utakavyotenda, jinsi unavyoenenda, iwe ni msingi mzuri ama iwe ni cha kwanza zaidi kuliko hata kile ambacho kitakutambulisha ya kwamba umesoma na kuhitimu kwenye darasa hili kwa miezi yote ambayo umekaa darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme Mungu awabariki sana kwa ajili yenu nyote, na mimi nimejifunza vitu vingi sana, hasa tulipokuwa tunapanda mlimani wakati wa kuomba. Kuna wengine walikuwa wanachoka, kuna wengine walikuwa wameishia njiani, wengine walikuwa wana nguvu ya kupanda tena, lakini wengine walikuwa wanashikwa mkono wanaenda. Kuna wakati kwenye maisha unaweza ukafika mahali ukachoka, lakini unahitaji mkono wa mwenzako kwa ajili ya kukusogeza tena. Basi vivyo hivyo kama vile ambavyo wengine walikuwa wanaanguka, mnawanyanyua wananyanyuka, wengine walikuwa wanachoka kuendelea na safari, mlikuwa mna uwezo wa kuwasubiri, lakini wengine walikuwa wanashindwa kabisa, unawapa mkono, mnapanda, hatimaye tukafika huko. Basi upendo wenu na umoja, ushirika na mshikamano, hiyo ndio tunu pekee ambayo tukiitumia tunaweza tukawasaidia na wengine, tukawashika mkono na tukafika kule ambapo Mungu anataka tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa, upendo wa kweli, pendo la Kristo lisilo na unafiki na likae katikati yetu na katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba niombe kwa ajili yenu. Baba Mungu, katika jina la Yesu nimesema maneno yako haya, ninawakabidhi mikononi mwako kile ambacho umekiweka ndani yao. Naomba Roho Mtakatifu kapate kukilinda na kukitunza katika jina la Yesu, wakawe baraka, wakawe ni sehemu ya neema kwa ajili ya wengine wengi ambao Bwana Yesu watajiunga katika jina la Yesu. Na wabariki watoto wako wote na kuwaweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Na saa hii Bwana, naenda kuwakabidhi vyeti vyao vya kuhitimu darasa hili la kitumishi. Naomba e Mungu ukawatumie vyema sawasawa na karama na vipawa vyote ambavyo umeweka ndani yao. Na wabariki wote ambao wamejitoa katika kipindi chote cha darasa kwa miezi yote. Kuna ambao wametoa fedha, kuna ambao wametoa magari, kuna ambao wametoa muda wao kukaa na wanafunzi, kuwashauri, kuwashawishi kwa nia njema. Mungu, basi naomba wote wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wakabidhi mikononi mwako kama ulivyosema katika neno lako, wote waliokabidhiwa mikononi mwako hakuna hata mmoja aliyepotea. Nami nawakabidhi hao mikononi mwako, na wale wanafunzi ambao wataanza tena Januari, Mungu wa milele yote utawapa nguvu ya kuendelea kujifunza siri zote za ufalme wako, ili tukujue wewe na nguvu ya kufufuka kwako katika jina la Yesu.